Bwana, karibu kwenye W Sport ya Wasafi Media. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea watu wazito kwenye W Sport. Leo tunaye Mfaume Mfaume, bingwa mwamba mwenyewe. Tutazungumza naye mambo kadha wa kadha na nini kinafuata pia tutajua. Karibu sana kwenye W Sport.
Asante sana Heavyweight, Chabu inauma, rais inatoa damu.
Ndo zetu hizo, jabu inauma, right inatoa damu. Bwana, nini kinafuata? Watu wamekumisi kwenye ulingo.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nitoe shukrani kwa Watanzania wote na wapenzi wa boxing. Nipo na timu yangu ya Narcos Camp, Narcos Team katika usimamizi mzuri. Kama hivi mmekuja, huu ni mchana sasa wa jua kali, mmenikuta niko gym naumia, na timu yangu kwa sasa hivi imepanga, kwa sababu mabondia wa ndani ukiambia bwana wacheze na mapafu ya mbwa, Mfaume Mfaume, mara wameingilia huko wametokea huko. Sasa kilichobaki kwa kuwa niko fit, nimefanya mazoezi muda mrefu, timu yangu ya Narcos sasa hivi ipo katika process za kuomba kibali kwenda sasa kucheza sparring na wanyama, yani nikimaanisha kwamba Mikumi, mbuga za wanyama, tutakutana na tembo na simba, ndio kilichobaki, kwa sababu hakuna mtu wa kupigana naye. Ni bora tu timu yangu inipeleke mbugani nikapigane na wanyama. Kwa hiyo nipo katika maandalizi, na kama yoyote bondia ambaye yuko tayari, ambaye anajua siku zake za kufa zimekaribia, basi ajitokeze asaini.
Bwana, kuna dabi inatajwa tajwa, naomba ni muhifadhi promoter, lakini anasema mpo kwenye mazungumzo Idi Pyarali na wewe mkutane Disemba 26, kweli?
Idi Pyarali mimi hataki hata kunisikia, kwa sababu Idi Pyarali ilishawahi kupigwa kama begi na bondia mmoja anaitwa Adam Gange kule Bagamoyo. Mimi timu yangu ya Narcos ikanisimamia katika mazoezi, wakasema kwa nini huyu bondia kutoka wapi Chanika amekwenda kumpiga Idi Pyarali kwao Bagamoyo, hebu turudishe heshima. Tukampa heshima Idi Pyarali kwa sababu tulikuwa tunashirikiana naye. Nikatrainiwa na kocha wangu Ramaja na timu yangu ya Narcos ikanisimamia, nikaenda kucheza pale ukumbi wa sanaa Bagamoyo. Ukumbi ulijaa watu mpaka askari wakazuia watu wasiingie sababu watu walikuwa wengi. Lakini kilichomtokea Adam Gange mpaka sasa hivi hataki hata kunisikia. Nimempiga kipigo kimoja kibaya sana. Yaani hataki hata kunisikia. Sasa toka nilipompiga Adam Gange na Adam Gange akampiga Idi Pyarali, kwa hiyo Idi Pyarali anajua kabisa kwamba uwezo wangu na wake haufanani. Lakini baada ya kushinda hapa kati kumpiga mwana mabibu mwenzangu Ramadhani Shauri, ni mchezo. Kwenye mchezo kuna matatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo toka ajichukulie ule ufalme sasa anaona kama kamaliza mabibu, wakati mimi ndio rais wa mabibu. Kwa hiyo namkaribisha, hawezi kusaini, na kama hivi anajua kabisa timu yangu iko serious, kwa sababu toka nilipocheza mwaka jana na Malawi na watu walio nilicheza chini ya kiwango haipingiki, kwa sababu pambano liliruka live ile kutokana nilikuwa na injury, lakini timu yangu imenipeleka, nimefanya matibabu, nikawa kwenye recovery, kwa sasa hivi niko fit. Hata sasa hivi wewe unajiita heavyweight, nikisema nikuguse tu hapa kidogo unaweza sasa ukatoka nje ya hii gym. Kwa hiyo niko fit kama chuma.
Utaumia hizi kilo nyingi mno, utaumia. Bwana, kinachozungumzwa sasa ni kwamba dau, umepandisha dau ili kumescape Idi, ama Idi ndio anataka dau kubwa.
Takutesti. Hizi ni ngumi, na kiukweli kwamba hakuna bondia anayeongoza kwa mashabiki kama Mfaume Mfaume kwenye mpira. Sikatai wachezaji wengine wasijisikie vibaya. Kuna Simon Msuva, kuna Mbwana Samatta, kuna wengi, kuna wakina Sui Feitoto, kuna Sui Miraji Asmani Sheva, na kwenye music kuna Diamond Platnumz. Hiyo haipingiki, wanafuata hao wengine wengine, lakini kwenye boxing kwanza kabisa ni Mfaume Mfaume. Kwa ndio bondia anaongoza kwa mashabiki.
Lakini
Kwa hiyo siwezi kucheza pambano eti kwa kuwafurahisha mashabiki halafu end of the day kwamba natoka kwenye pambano, hata wewe unakuja kwenye bwana, ndugu yangu nina shida 200,000, alafu nimetoka kupigana pambano kubwa, na mimi mapambano yangu siku zote watu wanajaa. Nadhani ulishuhudia kwenye pambano la Uwanja wa Taifa, mapambano yangu yote hakuna hata pambano moja kuanzia siku ya kupima na kuwa na watu kutokana na jinsi gani ninavyoonyesha burudani. Mimi sipigani ngumi, mimi nacheza ngumi. Kwa hiyo kutaja dawa ambayo linalostahili ni haki yangu. Sababu ni bondia ambaye anaingiza mashabiki wengi na wadhamini wanavutiwa kutokana ni mtu ambaye anawashawishi mashabiki. Kwa hiyo ni kawaida, lakini sijataja dau kubwa kusema labda sijui milioni 100 au milioni 200, hapana. Nimetaja kiasi ambacho kinachoendana na brand yangu ya Narcos na brand yangu ya Mfaume Mfaume. Promoter aweke pesa, ni kiasi kidogo tu, aweke pesa, amsikize PI anasemaje. Najua PI ataruka, anaweza akatamani hata asaini raundi moja, lakini hata kama akisaini raundi moja, kama sheria itapitisha, hawezi kumaliza, kwa sababu niko vizuri, yeye ni mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake.
namba moja sasa hivi Pyarali ana nyota 2.5.
Na mimi namba moja katika uzito wangu. Yeye namba moja katika uzito wa kilo 66, mimi namba moja katika uzito wa kilo 69. Na mimi nimecheza mapambano mengi, mimi nimecheza mpaka na Joshua Kotei, bondia akacheza mpaka na Manny Pacquiao. Mimi nimekutana na vyama vingi ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Rekodi yangu haifanani hapa na bondia yoyote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo yote ni neema. Sitaki kuzungumza mengi sana kwa sababu hii sio mikono. Unaweza kuiona hii mikono, lakini hizi ni nyundo. Jabu inauma, light inatoa damu.